Katibu.
Hoja za serikali. Hoja ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa Wabunge, tunaendelea na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Kangi Lugola, baadaye Mheshimiwa Peter Lijualikali ajiandae na Mheshimiwa Katana Ahmed Katana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, majeshi yetu ya polisi, magereza, uhamiaji pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji ni majeshi ambayo yamesahaulika, ni majeshi ambayo yanachukuliwa kama ni ya kawaida, ni majeshi ambayo yanadhaniwa watendaji walioko mle hawana professionalism ya aina yoyote. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, majeshi haya yamefanywa kama majeshi ya miujiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Yesu peke yake mwana wa Mungu aliye hai ambaye ni bingwa wa miujiza, ambaye alikufa akafufuka, ambaye alimfufua Lazaro, ambaye alitembea juu ya maji. Hivi kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama majeshi haya hatutawekeza, hatuwezi tukapunguza uhalifu katika nchi yetu, hatuwezi tukajenga nidhamu ya majeshi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwakumbushe kidogo waheshimiwa wabunge. Hima hima Tanzania! Sauti hii Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona vyaelea vimeundwa, msidhani magwaride haya mnayofurahi jinsi majeshi wanavyopiga mguu chini, jinsi wanavyotoa sauti yao ya kutoa heshima ya utii kwa amiri jeshi mkuu, mkadhani sauti hii imekuja hivi hivi. Sauti hii inatengenezwa na lishe, Mheshimiwa Mwenyekiti. Inakuwaje askari wetu tunawapa shilingi 10,000? 10,000 hii aiache kwa familia, 10,000 hii aende nayo kwenye lindo la benki, 10,000 hii aende nayo doria asubuhi mpaka jioni. Haitawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ndiyo maana waziri anapotuambia katika ukurasa wake wa 21 katika hotuba yake kwamba serikali inaendelea kuboresha maslahi ya watendaji wa vyombo vya usalama kwa kuwapatia ration ya allowance za kila mwezi. Sasa Mheshimiwa Waziri, unasema unaendelea kuboresha ration ya allowance, mbona kwenye kitabu chako humu hujaboresha? Umeweka maneno tu yasiyoboresha. Tunahitaji uboreshe maslahi haya ili askari wetu waweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari hawa mnaosikia wengine wanatekwa kwenye mabenki, wengine wanavamiwa kwenye doria, wakati mwingine wanakuwa kwenye stress, hajui leo familia yake itakula nini, hajui yeye atakula nini, anabaki askari wa kupiga miayo tu kwenye benki, matokeo yake wanamnyang'anya bunduki. Tunahitaji kuboresha maslahi ya jeshi la polisi. Nije kwenye mafunzo. Mheshimiwa Mwigulu, ulipokuwa kilimo ulikuwa una kauli mbiu mkitaka mali mtaipata shambani. Sasa leo uko Wizara ya Mambo ya Ndani, nataka nikushauri, ukitaka kupunguza msongamano wa magereza, sio kujenga mabweni, ni kupunguza uhalifu katika nchi yetu. Na ukitaka kupunguza uhalifu katika nchi yetu, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Zaidi ya miaka 10 sasa hakuna traffic courses kwenye jeshi la polisi. Imebaki tu wewe askari, kesho unasomewa simu unakuwa trafiki. Na ndio maana waheshimiwa wabunge, ghafla mnaona trafiki anachoropoka kwenye vichaka kwa sababu hawana mafunzo ya aina yoyote. Mnagombana na askari trafiki hawana mafunzo. Tunataka mafunzo ya askari usalama barabarani, wasomee magari. Kuna masuala ya CID, Mheshimiwa Mwenyekiti. Msongamano utaendelea kwa sababu upelelezi uko kiwango cha chini sana. Kesi zinachukua muda mrefu kwa sababu ya kutokuwa na mafunzo katika kupeleleza, kwa sababu ya kutokuwa na fedha ya kutosha kwenye Criminal Investigation Fund, mfuko ambao unatumika kuwapatia watu wanaoleta taarifa. Taarifa ni za kununua, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la CRO. Wenzangu ambao hamkupita kwenye jeshi kama hilo, maana mimi nimepita humo, ni declare interest. Pale mnapoita counter pale. Pale ni CRO pale. Kulikuwa na mafunzo ya CRO. Lazima anayekuwa in charge pale au amefundishwa namna ya kupokea mashtaka, namna ya kujua hili ni kosa la jinai au ni kosa la civil. Matokeo yake kunakuwa na malalamiko mengi ndani ya jeshi la polisi kwa sababu hakuna kozi kama hizi za CRO. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba Mwigulu, kozi hizi zirudi na wafundishwe askari ili wajue kupokea mashtaka. Tunaposema watu wanabambikizwa kesi ni pamoja na kutojua hii ni ya criminal au ni ya civil, kwa sababu hawajapata mafunzo ya CRO muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye vitendea kazi. Kwenye PGO lazima askari anapopanga ile duty roster pale kituoni kunakuwa na askari wa standby.
Asante Mheshimiwa Kangi Lugola, dakika 5 zako zimemalizika. Tunaendelea na Mheshimiwa Peter Lijualikali, yeye atakuwa dakika 10.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Lugola. Mheshimiwa Peter Lijualikali, dakika 10.
Shukuru mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa leo ni mara ya kwanza nasimama ndani ya bunge lako kuzungumza tangu nimetoka gereza la Ukonga ambako nilikuwa natumikia kifungo batili cha miezi 6. Nashukuru wananchi wangu wa jimbo la Kilombero kwa namna ambavyo wananipenda, wananiheshimu na wanajua mchango wangu kwao, kiasi ambacho nilipokuwa nimefungwa wakata tamaa, walikuwa wanakuja kuniona, walikuja kwa wingi Idete mpaka ikaonekana wanaweza wakafanya wakavunja gereza, maana walikuwa wengi sana, ikabidi nihamishwe. Nawashukuru sana. Lakini pia nitoe shukrani za pekee kwa chama changu, mwenyekiti wangu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe, wakili wangu msomi Tundu Lissu. Lakini pia niseme ninashukuru kwa watu wote waliokula njama, walionifanyia fitina na uhuni ili nifungwe. Mungu awabariki sana. Lakini pia niseme niwashukuru wabunge wa CCM. Wakati KUB Mheshimiwa Mbowe anazungumza yanayonisibu gerezani na kutaka bunge lichukue attention, nawashukuru kwa kumzomea, ila mjue mlikuwa mumzomei mwenyekiti, amkuwa mnamzomea Mbowe, ila mlinizomea mimi. Mungu awabariki sana. Lakini kwa heshima kabisa niwashukuru wafungwa wa gereza la Ukonga na wale wa Idete, maana naamini maisha yangu yalikuwa mikononi mwao. Wangeweza kufanya ubaya lolote, lakini waliniheshimu, wakanitunza, na niseme Mungu awabariki sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kuna program ya parole ambayo ni misamaha kwa wafungwa. Misamaha hii inatumika vibaya na vizuri. Gerezani nimekuta kuna wafungwa wazee ambao wamefungwa miaka ya 70 mpaka leo bado wapo gerezani. Lakini serikali imekuwa mkitoa msamaha kwa wafungwa wanaofungwa miezi 6, vifungo vidogo. Nataka nimwambie waziri, waziri nimwambia tukiwa wawili na leo nasema mbele ya bunge, vifungo hivi vya miezi 6, wahalifu wakubwa wa taifa hili wanatumia vifungo vidogo kufanya uhalifu, wanakuja gerezani, wanakaa kwa muda mchache, alafu wanatoka. Yaani kwa mfano mtu anajipa kesi ndogo ambayo anajua atafungwa miezi 6, anajua atakaa miezi 3, atapata msamaha. Anakuwa na kesi hiyo mahakamani, anakwenda anafanya tukio kubwa, aidha la mauaji au ujambazi. Ile kesi ndogo inamfunga, anakuwa amejikinga na ile tukio kubwa ambalo amelifanya mtaani. Waziri na wewe waziri wa mambo ya ndani unatoa msamaha kwa huyu mfungwa pasipo kujua umemsaidia kuficha kesi kubwa ambayo alikuwa nayo mtaani. Kwa hiyo mnawafunga watu kwa miezi michache, Mnawatoa baada ya muda mchache, lakini kumbe wale watu takiwa wangekaa, takiwa wangepata msamaha watu ambao wenye vifungo vikubwa. Hii ingesaidia kuwafanya watu wenye vifungo vichache peke yao waone kwamba hii sio kinga. Lakini waziri, hili nilikwambia na leo nasisitiza, parole, muwe mnaangalia vifungo. Msijali kwamba hiki ni kikubwa mkaona hawa hawafai, hawa wenye vidogo basi ndio tuwatoe. Vidogo vinatumika kuficha maovu makubwa. Kwa hiyo naomba hili muangalie. Lakini niseme Mheshimiwa Waziri, ukiwa Ukonga na magereza mengine, nimeshuhudia maaskari wakifanya njama pamoja na maafisa wa mahakama, wale admission officers. Wafungwa wanakosa kupata haki zao za kupata hati za hukumu pamoja na mwendo wa mashtaka. Kunakuwa na uhusiano mzuri kati ya mahakama pamoja na askari wa admission. Mfungwa akiomba apate nakala ya hukumu, akienda kule mahakamani anaambiwa muone askari fulani. Yule askari fulani anaambia mfungwa lazima utoe hela ndio upate hata mashtaka na mwendo wa mashtaka. Sasa hii maana yake ni kwamba askari wako lazima uangalie. Vitengo vya admission vinatenda rushwa, vinazuia wafungwa kupata haki yao. Naomba ili Mheshimiwa Waziri uangalie. Lakini niseme jambo lingine. Hii program mnasema program ya urekebishaji. Mimi nilivyokuwa gerezani nilitegemea ningeona huo urekebishaji mnaosema kwamba wafungwa mnawarekebisha kwa program ambayo ni tangible. Yaani nione kuna program ya urekebishaji ambacho nimekiona. Sasa sijui kama huo ndio wenyewe. Nimeona marungu, mfungwa anapigwa marungu mpaka mguu unageuka. Yaani unapigwa rungu mpaka mguu unageuka kutoka. Nimeona wafungwa wanafanyishwa, labda niseme mimi nilipoingia mara kwanza gerezani, askari wako walinipiga mitama. Walinikamata wakanipiga mitama. Sijafanya chochote, nimeingia tu. Sasa sidhani kama mbunge naweza nikafanywa hivyo. Wafungwa kawaida sio wanafanywaje. Na siamini kama huu ndio urekebishaji au nilifanya hivyo kwa sababu mimi hapa ni mbunge ambaye ni wa upinzani labda. Lakini kama hizo ndio program za urekebishaji, vile ambavyo wafungwa wanafanyiwa mle ndani, wafungwa wanauawa, wanapigwa risasi. Mimi nimefanyiwa mambo ya ajabu kama hayo Idete, askari ananiambia nitakuua. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri uiangalie. Lakini pia waziri, nikwambie wewe ni waziri mpaka wafungwa. Usifikiri kwamba wewe ni waziri tu ambao uko mtaani. Nenda gerezani kasikilize vilio vya wafungwa. Wafungwa wana matatizo makubwa sana, nenda kawasikilize wanaofanyia mambo ya ajabu mle ndani. Nilikwambia tukiwa wawili na leo nakwambia nenda kasikilize. Mimi ninachoamini kabisa, mtu yote wa Mungu anajua kabisa vitabu vimesema waonee huruma wafungwa, wagonjwa, walemavu na wajane. Hizi kauli za wamenyeke tu, wamenyeke. Mheshimiwa Rais anasema hawa wafungwa wamenyeke, wafai, ni wafanye kazi mpaka wachubuke. Mimi nilifungwa kihuni, nimeonewa, sina kosa, lakini rais alisema kwamba nimenyeke. Ningekuwa sina wakili msomi kama Lissu, manake mimi ningebaki kule, manake na mimi ningemenyeka. Sasa kuna watu wangapi ambao nchi wanamenyeka kwa uhuni tu ambao wamefanyiwa? Nikuombe Mheshimiwa Rais, nikuombe na Mheshimiwa Waziri, wale wafungwa ni binadamu, wafungwa ni watu. Yeyote aliyepo hapa, ipo siku chochote kinaweza kikatokea. Sheria mnazotunga hapa, sheria ambazo mnafanya hapa, wakati mimi nasema haya, wewe umevaa crown huko juu, unafikiri uko sahihi, ipo siku na wewe. Niseme tena, maisha ya askari. Mheshimiwa Waziri, nikuulize, hivi leo ukiambiwa uchague ukae kwenye choo chako au ukae kwenye nyumba ya askari wa magereza wa Idete, wewe utachagua ukae wapi? Kati ya choo chako wewe waziri, choo chako wewe mbunge, na chumba cha askari wa magereza, uambiwe ukae kwa siku moja, utakaa wapi? Utakaa chooni kwako? Nyumba ya askari wa nchi wa magereza Ni as bad. Choo chako ni kizuri. Wabunge vyoo vyenu ni vizuri. Vyoo vya askari wenu na askari, pamoja na yote haya mnayofanyiwa, bado sisi ambao tunaongea maneno mnatupiga virungu. Mungu anawaona ninyi. Jeshi la magereza tangu 2012 mpaka leo uniform hawajapewa. Nimekuta askari wanajinunua wenyewe uniform. Wanaambia mbunge, hii uniform nimeinunua mimi mwenyewe kwa fedha zangu. Na hivi ninavyoona hivi haifanani na nguo za askari wengine.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa, hii sio fair.
Asante Mheshimiwa Lijualikali.
Package allowance mnawapa askari wengine, polisi, wanajeshi wengine mwapa package allowance. Leo magereza wale mpaka leo mjawapa.
Asante Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
Kwa nini? Kwa hiyo niseme,
Asante sana.
niwaombe sana.
Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
Nashukuru, lakini askari polisi msitumike vibaya na hawa jamaa.